Ujerumani inakataa lengo la rais mteule wa Marekani Donald Trump la kuchangia 5% ya matumizi ya ulinzi katika NATO. Siku ya Alhamisi ya Januari 9, Ujerumani imepuuzilia mbali juhudi za rais mteule wa Marekani Donald Trump za kuwashinikiza wanachama wa NATO kutumia 5% ya pato la taifa katika ulinzi, zaidi ya mara mbili ya shabaha ya matumizi ya sasa ya mkataba wa kijeshi. Anachopendekeza Donald Trump sio kweli, hatutaishia na 5%. Hata hivyo, makamo kansela Robert Habeck aliambia magazeti ya kundi la vyombo vya habari la Funk, lengo la kawaida la NATO kwa sasa ni 2% tu, Habeck alisisitiza. Aidha, ameeleza kwa msukumo wake wa kuongezeka kwa matumizi ya ulinzi hadi 3.5% ya pato la taifa, akisema 3.5% ni takribani kile kinachojadiliwa kwa sasa katika NATO kama lengo la muda wa kati. Hali ya usalama iliyobadilika inahitaji kwamba Ulaya lazima ifanye zaidi kwa ajili ya usalama wake, Habeck alisisitiza. Lengo la sasa la NATO linaweza kuwa mataifa ya muungano yanaweza angalau kutoa 2% ya pato lao la taifa kwa ulinzi. Kulingana na takwimu za hivi punde za NATO, serikali ya Ujerumani imeripoti matumizi ya ulinzi ya karibu euro 90.6 bilioni sawa na dola bilioni 93.3 kwa muungano huo mwaka huu. Kulingana na makadirio, hii inaweza kuendana na sehemu ya pato la taifa ya karibu 2.1%. Mbali na Marekani, ni mataifa manane tu kati ya 32 ya NATO yenye uwezo wa kufikia 3% mwaka 2023. Hata hivyo, katika mwaka huu wa 2025 ambapo Donald Trump atatawazwa kuwa rais wa Marekani, amesema moja kati ya mambo anahitaji katika NATO kwa sasa ni kuona wanachama wanachangia 5% ya pato la taifa, hasa katika ulinzi wa NATO. Hata hivyo, mataifa hayo ya NATO yanasema kwamba hayatoweza kumudu kiasi hicho. Ujerumani kwa sasa inafikia lengo la NATO na mfuko maalum wa euro bilioni 100, karibu dola bilioni 103 kwa ajili ya jeshi la nchi hiyo ambao unafadhiliwa kupitia madeni. Pesa kutoka kwa mfuko huu maalum zinatarajiwa kutumika mwishoni mwa mwaka 2027. Hata hivyo, moja kati ya mambo ambayo Bwana Donald Trump aliwahi kusema ni kwamba ikiwa NATO hawataweza kuchangia kwa 5%, huenda Marekani ikajitoa katika NATO, na hii alitishia mnamo mwaka 2018 wakati akiwa rais wa Marekani katika awamu yake ya kwanza, ambapo alisema kuna uwezekano wa Marekani kujitoa katika NATO ikiwa nchi za NATO haziwezi kuchangia katika masuala ya ulinzi wa kundi hilo la Atlantic ya Kaskazini. Hata hivyo, katika kipindi ambacho kumekuwa na vita baina ya Urusi na Ukraine, inadaiwa kwamba kati ya mataifa 32 ni mataifa 8 tu ambayo yamejitahidi kuchangia katika vita hivyo kuisaidia Ukraine, lakini mataifa mengi yaliyosalia katika ukanda wa NATO hayakuchangia kwa ukubwa juu ya vita vinavyoendelea baina ya Urusi na Ukraine. Zaidi ni mataifa ambayo yameongozwa na Marekani ambayo imechangia kiasi kikubwa cha fedha. Na tatizo ambalo limetokea ni kwamba kumekuwa na kile kinachoitwa Umoja wa Ulaya, ambapo pia kuna wanachama wa NATO ambao pia nao walikuwa wakitakiwa kuchangia juu ya kuweza kuisaidia Ukraine. Kwa hivyo mataifa mbalimbali yamejikuta yakichangia mara mbili, ikiwa ni pamoja na Ujerumani ambayo ilichangia upande wa Umoja wa Ulaya pamoja na upande wa NATO. Na hii imesababisha mataifa mengi kushindwa kutokana na hali ya uchumi katika mataifa yao. Mtazamaji, endelea kutufuatilia kupitia The World News, tutaendelea kukujuza mambo mengi ambayo yanajiri ulimwenguni. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.